Nairobi. Vijana wa Nairobi muko? Vijana wa Nairobi muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kazi ya kufanya regeneration ya Nairobi. Hiyo mpango tunaanza kuanzisha hapa Kamukunji, pale kwa grounds ya Kamukunji. Na sikizeni watu wa Nairobi, Nairobi hii imeteseka sana na maji taka ile inaitwa sewage. Sewage inaingia kwa manyumba ya watu, sewage inaingia kwa maduka ya watu, sewage inaleta harufu mbaya. Nairobi River iko na sewage, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya miaka 2 tutabadilisha hii Nairobi River iwe ni mahali ambapo nyinyi munaweza kuwa na recreation, na mbali na kusafisha mto wa Nairobi, pia tutahakikisha ya kwamba tunajenga nyumba zingine 50,000 ya watu wa Nairobi ya social housing. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Vile vile mimi niko hapa na viongozi wengi. Wapi niko pale na Deputy President anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni? Niko hapo na Waziri Aden Duale. Wapi nduru ya Aden Duale? Niko hapa na gavana wetu wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya Sakaja jameni?
Aya, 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 aya. Kamukunji oye! Wapi Mbwekse? Mumefurahi kuona mdosi leo? Leo mdosi amefika mpaka hapa kuangalia Technical College. Tunashukuru Mheshimiwa Yusuf kwa kazi safi ambayo amepiga hapa hivi. Wapi makofi ya Mheshimiwa Yusuf? Ile tunasema tu, Rais, tunakushukuru kwa kutushikilia kama Nairobi County. Tutazidi kufanya kazi na wewe. Mheshimiwa Yusuf amekuwa senior wetu Nairobi miaka mingi, tutazidi kufanya kazi na yeye, si ndio hiyo? Hao vijana wengi wako kwa dimanga, wengi wako kwa mawe, tushirikiane tuinue, si ndio hiyo? Haya, wapi makofi ya Rais Ruto? Haya, msikize Mheshimiwa Yusuf.
Hamjambo. Nafurahi kumkaribisha rais ambaye ndio ameanzisha hii Technical College. Tusikie. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Haya, huyo ni kiongozi wetu mbunge wa hapa Bwana Hassan. Hapa niko na Mheshimiwa George Aladwa ambaye ni chairman wa ODM hapa Nairobi. Hapa niko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wetu wa kule Mathare. Hapa niko na Mheshimiwa Mwenje ambaye ni mbunge wetu wa Embakasi West. Hapa niko na Bwana Karauri, mbunge wetu wa kule Kasarani. Hapa niko na Mwalimu Arero, mbunge wetu wa Kibra. Hapa niko na Jalash, mbunge wetu wa kutoka Lang'ata. Hapa niko na ndugu yangu Bwana Kajwang', mbunge wetu wa Ruaraka. Hapa niko na Esther Passaris, mbunge wetu wa kina mama, na niko na wadosi wengine wengi. So Kanairo, hapa niko na KJ, mbunge wetu wa Dagoretti, mpigeni makofi jameni. Na sisi wote ni jeshi moja, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. We love you, the people of Eastleigh and the people of Kamukunji. Thank you very much. God bless you.
Tumekubaliana. Jambo la nne, leo siku gani? Nimesema leo, leo nataka mseme leo, leo tunaanzisha mradi mkubwa sana wa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamkunji mko tayari? Vijana wa Kamkunji mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana muko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh. Vijana muko? Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie? Muko tayari jameni? Tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamkunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi.
Juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya,
tuache ubaguzi, tuache chuki,
tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana
pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Wacha, kwa sababu niko na viongozi wengi na kwa sababu bado tuko na kazi kule mbele, wacha nimuulize wa kwanza. Niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba leo hii tunaanzisha mradi wa kusafisha mji wa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba ile maji taka ya mto Nairobi inageuzwa na kuwa safi, na vile vile maji isiingie kwa manyumba ya watu. Jambo la mwisho, rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mwenyekiti business community asimame hapo aseme jambo moja.
Ruto, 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 Ruto. Tutulie, tulie. Tutulie. Mheshimiwa Rais, tafadhali. Mheshimiwa Rais mpendwa, tunakaribisha wewe kwa furaha kuu hapa Eastleigh. Hapa Eastleigh sisi tuko kabila moja peke yake. Kabila hiyo inaitwa Jenga Uchumi. Sisi ni kabila moja, kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote bodaboda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Asante sana.
Aya, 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 aya. Tusalimiane kwa hewa Eastleigh. Eastleigh. Leo ni leo. Msema kesho, msema kesho. Mumeona rais wetu ako hapa leo. Wangapi wamefurahi kuona Rais William Ruto hapa Eastleigh? Your Excellency, vile chairman wa Eastleigh Business Community amesema, ambaye ni rafiki yangu, tunafanya kazi pamoja. Hapa watu ni biashara tu, si ndio hiyo? Your Excellency, rais wetu, kuna ujumbe wamekuwekea hapo. Wanasema, thank you for the proclamation and making sure that all Kenyans have equal rights under your leadership. Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa, wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya. Sio ni sawa? Eastleigh oye! Eastleigh oye! Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya ako na haki ya kupata kitambulisho yake. Si ndio hiyo? Ya pili, juzi muliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Asante sana. Vile rais amesema, tunashirikiana kama county government. Mnaona vijana wetu wa Green Army wanasafisha, si ni kweli? Watoto wanakula chakula, si ni kweli? Tuendelee kufanya kazi na rais ama tuache? Si tuendelee? Sasa watu wa Kamkunji, mlifanya kitu ya maana sana. Mlitupatia mtu anaitwa Yusuf Hassan. Mheshimiwa hapa, mnataka wasalimie? Acha tuite Mheshimiwa Yusuf Hassan.
Hamjambo. Asalamu alaikum. Namshukuru rais kwa kuja. Asanteni, asanteni. Asante. Asanteni, asanteni. Namshukuru rais amefika. Rais, karibu hapa Kamkunji, karibu Eastleigh. Ni mambo mawili tu ningekuomba hapa. Eneo hili la Eastleigh haina maji. Hapa hawana maji na hawana sitima. Kwa hivyo tunaomba KPLC na Nairobi Water wahakikishe kwamba kuna maji hapa. Pili, Mheshimiwa Rais, kuna Second Avenue. Hiyo barabara ilikuwa imejengwa lakini imeharibika kabisa na haipitiki, ni barabara ya biashara, na kuomba kwamba utushughulikie hiyo barabara ijengwe, kwa sababu hapa sasa hivi haipatiki. Asante sana kwa kufika, asante kwa kutuunga mkono, asante kwa kuleta Technical College hapa. Unapendwa na watu wako. Asante sana, karibu.
Eastleigh oye! Watu wa Eastleigh oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Eastleigh. Sisi tunashukuru vile umesimama na sisi hapa mambo ya Eastleigh. Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana vile mambo ya Eastleigh Market umeongelelea leo. Hii mambo ya Eastleigh Market imekaa sana kwa muda na ilikuwa na shida kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni mambo ya maji hapa. Tunataka Mheshimiwa Rais, hii Northern Tunnel ambaye gavana wetu ametuletea utukonektia hapa Eastleigh. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho ni mambo ya barabara ya Second Avenue. Mheshimiwa Rais, tunataka hii barabara ya Second Avenue utuwekee lami. Hiyo ndio ile barabara ina connect kwa soko between First Avenue na Second Avenue. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Second Avenue ni barabara ya soko. Tunaomba hiyo barabara ya Second Avenue. Na hii mambo ya Eastleigh Market tunataka mshikane na gavana wetu iishe haraka. Mheshimiwa Rais, karibu Eastleigh, tutasimama na wewe. Asante sana.
Watu wa Eastleigh, hamjambo? Hamjambo sana. Mmefanya vizuri sana kukamilisha rais wetu katika hapa. Tunashukuru sana, muendelee kushikilia rais na kushikilia Gavana Sakaja, tuendeleze Nairobi yetu mbele. Asanteni sana.
Starehe, nimekuja kubomoa starehe nikiloji makeja zangu.